Yaani tukatae tukubali, ukweli ni kuwa hiki kinachoendelea kati ya Israeli na Palestina, ukweli ni kuwa Palestina amesalitiwa na mataifa ya Kiarabu. Wapalestina wamesalitiwa na mataifa ya Kiarabu. Kinachoendelea sasa, unajua sisi kazi yetu hapa ni kuleta uchambuzi. Tukiwa hapa hii chaneli yetu ya Ukuu wa Mwaafrika, lakini tuna chaneli yetu ya IBM na MBM. Kazi yetu sisi ni uchambuzi. Ila sasa unashangaa watu wanakataa na wengine sasa hivi wanatuambia tunaimba mapambio. Yani hatuongei vitu vya maana, tunaimba mapambio. Lakini hii ndio kazi yetu sisi, maana na siku zote tumekuwa tukifanya hivyo. Siku zote tumekuwa tukifanya hivyo. Mtakumbuka hata wakati vita vya Urusi na Ukraine vinaanza ile tarehe 24 ya mwezi wa pili, tulianza kuchambua kuhusiana na vile vita, watu wakatuambia hamjui lolote, Urusi anaenda atapigwa vibaya mno. Marekani hamjui nguvu ya Marekani namna alionayo. Haya, leo huu ni mwaka wa pili. Marekani sasa hivi ndo anaomba msamaha. Marekani sasa hivi ndo anamuomba Urusi kuwa baadhi ya silaha zake asizilipue. Kwa unaweza ukaona tunaongea kitu tunachokijua. Ndio maana hapa mimi naongea hivi nasema Palestina kwenye hivi vita vinavyoendelea kati ya Israeli na Palestina, Palestina amesalitiwa na Waarabu wenzake. Huyu Palestina amesalitiwa na Waarabu wenzake, ndio maana ni rahisi anapigwa. Na watu, kitu kimoja labda tuweze kukielewa, watu hawatakagi kujua ukweli. Watu wanaogopa ukweli. Kuna mtu mmoja aliwahi kuongea kwa Kiingereza akasema, slavery destroyed us, religion divided us, ignorance controls us, and truth is the thing we scare. Akimaanisha kuwa utumwa ulituharibu, dini zilitugawa, ujinga unatuendesha, alafu ukweli ndicho kitu pekee ambacho mtu mweusi anachokiogopa. Leo mwambie mtu mweusi ukweli, atakukatalia, atakwambia hapana. Na ndio maana unaona kwenye hivi vita, kwa sababu Ukraine na Urusi wakati wanapigana vile ni vita, na watu ukumbuke pia wanakufa pale Ukraine na pande zote mbili, askari wa Ukraine lakini pia na askari pia wa upande wa Urusi wanakufa. Watu kama haikuwagusa sana. Lakini hii iliyotokea hapa Israel inaonekana imewagusa sana watu kuliko kile kinachoendelea nchini Ukraine pale kati ya Urusi na Ukraine. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hii ya huku imeingia kwenye mifumo ya imani. Kwa hapa niliongea, nakumbuka nikasema atakayepigwa hapa ni Mpalestina, kwa sababu lazima ili uwe bora vitani lazima uwe na jeshi zuri, lazima uwe na teknolojia, lazima uwe na silaha nzuri, lazima uwe na washirika, lakini uwe na fedha pia. Sasa kwenye upande wa washirika ndipo nilipoongelea kuwa Palestina hana washirika. Mataifa ya Kiarabu yamemsaliti Palestina. Watu hawataki kuelewa, kwa sababu ndani ya Palestina kuna vyama viwili pale, kuna Hamas alafu kuna Fatah. Na hawa Hamas wao ni chama ambacho ni chama cha kisiasa ambacho chama hiki kinataka Palestina igeuke iwe dola ya Kiislamu. Wakati hawa Fatah wao wanataka wapate Palestina huru isiyofungamana na dini. Ndio maana yake. Sasa niliposema hapa watapigwa, kwa sababu hili swala tusilichukulie tu kuwa watu wengine walichukulia kiimani kuwa Mungu atawasaidia Palestina watashinda. Lakini mkumbuke kuwa Palestina ndio wameanzisha hii juzi hapa. Na kwa upande wa uuaji, wote ni wauaji tu, iwe ni Palestina iwe ni Wayahudi. Lakini kuna vitu viwili hapa lazima tuweze kuvielewa. Kuna modern history alafu kuna ancient history. Modern history inaonekana kuwa hawa Wayahudi ni watu wakorofi kwa sababu wameenda wamevamia taifa la watu ambalo ni taifa la Palestina baada ya hilo taifa la Israeli kuanzishwa na Marekani mwaka 1947 48.
Hiyo ni modern history, a modern history. Lakini ukienda kwenye ancient history, Wayahudi wanadai hapa ndipo nyumbani kwetu, sisi tulikuwa tumeenda tumetawanyika duniani, hapa ndipo nyumbani kwetu na sisi ndio tumerudi. Lakini ukiangalia kabisa ni nani mwenye uhalali wa kukaa pale, kwa sababu hata Myahudi mwenyewe hata akirudi kwenye ancient history bado aliwakuta watu walikuwa wanaitwa Wakanaani, na hawa watu wa Kanaani walikuwa ni watu weusi, hawakuwa ni Waarabu wala hawakuwa ni wazungu, walikuwa ni watu weusi. Sasa vizazi huwa vina kawaida ya kupotea. Kwa hata baadaye vikaja vizazi vingine walikuwa wanajulikana kama Wafilisti, na Wafilisti wale sio Wapalestina wa sasa. Hiyo ni ancient history. Kwa hiyo tukirudi kikawaida, hakuna mwenye uhalali wa lile eneo kukaa pale. Manake vizazi vile vya nyuma ndivyo hivyo. Lakini hata hawa Wayahudi je, walioko pale ndio wale Wayahudi wanaongelewa katika Biblia? Kwa sababu watu wa Kristo wanasimama kwenye kile kitabu cha Zaburi 122 mstari wa 6 na wa 7, anasema utakieni amani Yerusalemu na wafanikiwe wa kupendao e Yerusalemu. Huo ni mstari wa 6. Kwa hiyo unaona wengi sasa wasema ndipo hapo kuwa we have to pray for the peace of Jerusalem, kwa sababu Biblia ya Kiingereza inasema pray for the peace of Jerusalem. Anasema and they shall prosper who, ambao wanakutakia wewe amani, yani mji wa Yerusalemu. Sawa, hatukatai hilo, lakini sasa lazima tuweze kujua, je, Yerusalemu hii Wayahudi waliokuwepo Yerusalemu ile, wale wakina Daudi ndio Wayahudi walioko leo hii? Kwa ni vitu vya namna hiyo. Sasa okay, hiyo sio pointi yangu. Pointi yangu ni hii hapa, kuwa tunaposema kuwa hawa Hamas watashindwa, na sasa hivi unaona namna wanavyopigika, yani wanapigwa vibaya mno, kwa sababu vita ni washirika. Lakini mataifa ya Kiarabu ndio tunayoyalaumu, kwa sababu mataifa haya yamemsaliti Palestina. Mataifa kama Misri pale kuna kambi ya Marekani ya kijeshi. Haya, mataifa kama Saudi Arabia ndio taifa lenye jeshi kubwa hapo hiyo Mashariki ya Kati, kuna kambi ya kijeshi ya Marekani iko pale. Haya, mataifa kama kuna mataifa mengine, kuna Misri, kuna Syria, lakini kuna Oman kule kuna kambi ya kijeshi. Ukienda Afghanistan kuna kambi ya kijeshi. Haya, njoo huku Iraki huku maeneo hayo kote Wamarekani wameweka kambi za kijeshi kule. Na umesikia juzi hapa baada ya tu kutokea, Biden akasema kuwa tunataka silaha nzito zisogee pale Israel kwa ajili ya kupambana na Palestina. Nataka unielewe kwa sababu mimi siko kwenye masuala ya kiimani. Masuala ya kiimani hebu tuachane nayo kwanza. Kuna watu wasemaga I stand with Israel. Mwingine anakuambia I stand with Palestine. Lakini mimi nasema I stand with Africa. Kwa sababu Africa ndio inayonihusu. Tuna manyang'au wako Kongo hapo wanasumbua Kongo muda mrefu. Kuna watu Somalia kule. Umeona huko Ethiopia huko. Umeona watu huku Afrika Magharibi pale wako manyang'au ambao ndio hawa tunatakiwa tusimame na ndugu zetu hawa wa Mali, tusimame na ndugu zetu wa Burkina Faso, tusimame na ndugu zetu wa Guinea wakina Mamadi Doumbouya, tusimame na ndugu zetu wa Niger wakina Abdurahman Tchiani, kwa sababu huku tuna manyang'au wa ukweli wanaoibia Afrika. So I stand with Africa. Mimi si stand na mtu yeyote. Anasema I stand with Israel. Sawa. Okay, ukistand na Israel sawa. Turudi nyuma. Je, Waisraeli hawa au Wayahudi hawa ndio wale wa zamani? Kwa sababu lazima uweze kujua haya mambo. Mimi siko kwenye mambo ya kidini. Ndio maana nimekuambia hivyo. Mimi niko kwenye masuala ya uchambuzi na wataelewa tu. Maana naona mpaka tumeanza kutukanana. Oh, siku hizi mnaimba ngojera. Mwingine kaniambia hapa, we mwalimu ni hanisi. Mimi sijali, kwa sababu hata vita vya Urusi na Ukraine vilipokuwa vinaanza, we know what we are talking about. Hata vilipokuwa vinaanza bado tulitukanwa sana, wajinga nyinyi, hamuelewi chochote, Urusi ataenda atapigwa, atamalizwa na nini. Sasa hapa kwa nini tunasema kuwa hivi vita ni vigumu kwa Palestine? Kwa sababu mataifa ya Kiarabu yamemsaliti mwenzao. Mataifa ya Kiarabu. Marekani alipoita silaha nzito nzito zisogee Israeli, hakusema silaha zitoke Marekani. Alisema kutoka kwenye kambi zilizoko hapo Mashariki ya Kati hapo. Kambi ambazo ni za Marekani ziko ndani ya mataifa ya Kiarabu, na kuna Mwarabu mwenzao pale Mpalestina anaendelea kuonewa na nani? Na Israeli pale. Ndicho hicho kiongea. Kwa hiyo badala ya kutulaumu sisi, oh, nyinyi wakina Mwalimu Isaya, wakina Mwandagasia, Ninyi mmekosea sana, kwa nini mna nini? Ndio maana tunasema hivi kwa maana kuna watu wengine wanaliweka hili swala kidini kuwa Mungu ataisaidia Palestina, na sisi tunawaombea Palestina, Mungu awasaidie. Lakini sisi tunachokiombea, tunaombea amani ipatikane Israeli pamoja na Palestina. Maana ukisema swala la hawa watashinda kwa uwezo wa Mungu kwa sababu wana Mungu, na wao Waisraeli na wao wanakuambia na sisi pia tuna Mungu. Lakini ukumbuke walipoenda kuivamia au walipoenda kuvamia huo mji wa Ashkeloni na kuua hao watu, sasa hivi idadi inakaribia 1000, hawa Hamas walipoenda hawakuenda kuvamia kwa maombi. Walienda kuvamia na silaha, walienda kuvamia pale na makombora. Kwa hiyo na wale Wayahudi na wao hawatumii maombi, wanatumia makombora. Ndicho tunachokiangalia sasa. Je, kati ya Hamas, kati ya Palestina na Israeli ni nani atakayeumia? Kwa sababu wako vitani. Yaani ukiacha tu swala la kiimani. Ndio maana yangu nayoiongea. Kwa sababu vita ni washirika. Mmoja nilipoongea hapa kuwa lazima uwe na teknolojia nzuri, Israeli ana teknolojia nzuri kuliko hawa Palestine. Lazima uwe na jeshi kubwa, Israeli ana jeshi kubwa. Umesikia kuna watu 200,000 Wayahudi hao wanasema wanatoka mataifa mbalimbali kuja kulinda taifa lao. Okay, lazima uwe umiliki anga, umeona, lazima uwe na ndege za kivita, manake ndio anga lenyewe uweze kumiliki anga. Lakini pia lazima pia vile vile uwe na washirika na uwe na teknolojia nzuri. Kuna mtu akauliza hapa akasema, kwani teknolojia ni kubwa kuliko Mungu? Yaani sijui kama tunaelewana jamani. Sijui kama tunaelewana ninachokiongea. Wanasemaga baada ya Mungu ni teknolojia. Baada ya Mungu ni teknolojia. Ndugu zetu kule wa Palestina wanapigwa ni kwa sababu ya hiki walichokianzisha. Ndio maana unaona hawa hiki chama cha Fatah kiko ndani ya Palestina, lakini chenyewe hiki kinajaribu kutumia njia za kidiplomasia ili kuepusha mauaji. Lakini hawa Hamas wao hawatumii njia za kidiplomasia, wanatumia njia ambazo sasa kwa upande ule wa magharibi wao wanawaita hawa au wanawatambua hawa kama ni manyang'au. Nafikiri unanielewa vizuri. Sio mimi, sio wewe uliyewaita Hamas ni magaidi. Wanaowaita hivyo ni watu wa magharibi, ndio wanaowaita hivyo, kwa sababu unajua hao watu wa magharibi wakishashughulikiwa kidogo, ukiwatandika tayari wanakubadilishia na jina hapo hapo. Mnakumbuka hata hii group ya Wagner, umeona namna ilivyowatandika kweli kweli, imewashughulikia. Haya, wamekuja huku Afrika, wanakuja wanataka kuiba huku Afrika, wamekutana na wanamuziki wako Afrika, tayari hapo hapo wakaipa jina ile ni kundi la kinyang'au. Ndio maana nikasema sio mimi na wewe tumeita hivyo. Ni wale watu wa nini. Lakini anaenda kupoteza kwenye hivi vita ni Palestina, kwa sababu Palestina amesalitiwa na mataifa ya Kiarabu. Haya mataifa ya Kiarabu ndio yaliyokubali kwenye ardhi zao Marekani aende akaweke kambi za kijeshi, ambazo kambi za kijeshi hizi hawajui kuwa siku wakikorofishana na Marekani Marekani yuko kule, lakini atawapiga na kambi za kijeshi humo humo, maana wamepeleka masilaha mazito kwenye hizo kambi za kijeshi, wamepeleka mizinga, wamepeleka mabomu, wamepeleka bunduki nzito nzito, wamepeleka risasi kwenye hizo kambi za kijeshi. Ndizo hizi sasa zinazotaka kutumika kuua Mwarabu mwenzao. Nafikiri unanipata vizuri nikiongea hivi. Ndizo hizi hizi silaha hizi kambi za kijeshi ambazo mataifa ya Kiarabu wamemkubalia Marekani kuweka kwenye ardhi zao, ndizo hizo kambi za kijeshi zinazotaka kutumika kwenda kuua Mwarabu mwenzao. Ndicho mimi nilichokuwa nakiongea. Ndio maana tukasema kwenye hivi vita anayepoteza ni Palestina. Acha ushabiki, acha ushabiki wa dini hapa, hatuongelei dini. Kwa sababu tukianza kuongelea dini, tukianza kuchimbua huko kwenye dini, tunaweza wa kuingia, lakini hatutaki kuongelea huko kwenye dini. Tunaongelea, tunaangalia zile facts kuwa Palestina amesalitiwa na Waarabu wenzie. Ndio maana unaona adui anapata nguvu ya kumshambulia. Kwa sababu mwanzo kumbuke nyuma kule waliungana. Mfano, nikupe mfano wa vita iliyotokea mwaka 1973 kati ya Israeli na mataifa ya Kiarabu. Hii ilikuwa inajulikana kama Yom Kippur. Hii vita Israeli angepigwa vibaya mno isipokuwa Marekani aliingilia kati hii vita, na baada ya kuingilia kati Israeli akashinda hii vita. Na ndio pale wakumbuka nchi za Kiarabu zikamwekea Marekani vikwazo kwenye mafuta.
Ndio chanzo cha Marekani kwenda Saudi Arabia kwenda kuongea na aliyekuwa mtawala wa Saudi Arabia waingie kwenye mkataba ambao wakaanzisha mfumo unaitwa petrodollar system. Lakini asingekuwa Marekani kumsaidia Mwisraeli, manake Mwisraeli angepigwa. Si kama unanipata vizuri. Kwa ni ngumu kuivamia Israeli kwa sababu kwanza hapo hiyo Mashariki ya Kati kambi za Marekani ziko pale. Na ukisema Mwisraeli manake umeongelea Marekani. Na Marekani mnajua namna ilivyo. Na watu, oh, unaona Vladimir Putin ataenda kumsaidia Palestina. Sio kweli. Vladimir Putin hajasema hivyo. Ila Vladimir Putin yeye amemlaumu Marekani kuwa ndio chanzo cha mgogoro wa Palestina na Israeli. Kwa sababu Putin anataka wakae mezani wazungumze, waongee yaishe, wayaongee yaishe. Kwa ndugu zanguni, tunapoongea muwe mnatusikiliza. Achana na ushabiki wa dini, ingia kwenye uhalisia namna ulivyo. Sasa hivi hapa hivi tunavyoongea hivi, Gaza kule hakufai. Hivi tunavyoongea Gaza inachakazwa na mabomu. Ndugu zetu wa Palestina wanakufa kule Gaza. Hivi tunavyoongea hivi. Huku sisi tukisema Mungu atawasaidia na hivi sawa, tunawaombea Mungu awasaidie, lakini kiukweli wanapigwa. Kwa nini? Kwa sababu yani hawa walijipanga hawa Hamas. Lakini kujipanga kwao, wanajipanga, wanakuja wanafanya tukio, alafu wanaenda wanarudi nyuma kujipanga, wakati wenzao wana silaha muda wote. Na Hamas ni kiboko, ni kiboko. Mfumo huo wa ulinzi unaitwa Iron Dome. Maana Hamas kushirikiana na Hezbollah, huo mfumo wa ulinzi unaitwa Iron Dome, wameushambulia vibaya mno. Kwa ndio maana unaona Israeli kweli amepata pigo, lakini njia walioitumia Hamas ni njia itakayowagharimu. Niweze kusema hivyo. Yaani ni kweli wanajilinda, wanalinda ardhi yao, lakini njia walioitumia ni njia ambayo itakuwa na majuto mengi mbeleni, kwa sababu ni njia ngumu wameitumia. Kwa ni njia itakayowagharimu. Ndicho hicho mimi ninachoweza kusema. Nikushukuru sana mwana ukoo wa Mwafrika. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana na asante kwa kuendelea kutufuatilia.